Naam, karibu tena mtazamaji na karibu kwenye awamu ya pili. Kama nilivyokuahidi, hii leo tutakuwa tukiangazia novela yake Daktari Mark Chetambe, Rattles of a Heartbeat, na tayari amefika kwenye studio zetu za TV47. Kitabu chake asilia kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia tutakuwa tukitumia kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutakuwa tukitumia Kiswahili kama lugha yetu msingi ya mazungumzo. Karibu sana kwenye studio zetu za TV47, Chetambe. Mara ya kwanza wasema, unajihisi vipi?
Mara ya kwanza. Nafurahi kuwa hapa.
Ehe.
Nashukuru sana kwa mwaliko wako ama karibisho wako.
Naam. Sasa hapa huwa tunachambua vitabu vya fasihi andishi na bila shaka kitabu chako cha Rattles of a Heartbeat kikatuvutia. Mwanzo labda tu niulize kwa nini ukakiandika hiki kitabu Rattles of a Heartbeat? Anwani yako kama mwandishi ilikuwa gani na labda msukumo ulitoka wapi?
Asante Eva. Kitabu hiki kina historia.
Naam.
Na sio historia ndefu, ni fupi.
Ehe.
Mwaka 2020 wakati wa COVID, tuliondokewa na mama yetu mzazi.
Samahani.
Na tulipomzika tu ikawa kwamba kuna hiyo lockdown. Kwa hivyo watu wameketi nyumbani, hakuna mahali pa kwenda, na pamoja na mazishi ambayo tulikuwa tumekuwa nayo, kukawa kuna msukumo wa mawazo na kadhalika. Sasa kwangu niliamua kwamba kuna njia nzuri ya kudeal na hayo mawazo na ni kuandika. So nikaamua kuandika kitabu hiki. Lakini wazo lenyewe lilikuwa ni wazo ambalo nimekaa nalo kwa muda. Wazo haswa la vijana ambao wana uwezo fulani, wana talent fulani, na labda hizo talents zinakuwa hazina nafasi ya kujitokeza. Yeah, sasa huo ndo msukumo niliokuwa nao mwaka wa 2020.
Mwaka 2020. Wewe unapenda soka? Unapenda mchezo wa kandanda?
Mchezo wa kandanda siupendi sana. Mimi sio mmoja wale ambao wana kwenda kwenye sehemu mbalimbali kutazama mpira, lakini siasa za mpira huwa nazifuatilia.
Ehe. Ehe.
Kwa mfano zile tunaita side shows. Wakati mpira unaendelea, kuna vile vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinachekesha na mimi napenda vitu kama hivyo. Kwa mfano wakati wa penalty shootout, wakati goalkeeper anaruka upande mmoja na boli inaenda upande mwingine.
Upande mwingine. Ehe.
Vitu kama hivyo mimi hunifurahisha.
Ehe.
Yeah.
Hivi basi nitakuwa nikikosa ya kwamba wewe ndiye mhusika mkuu katika hadithi hii ya Rattles of a Heartbeat.
Siwezi kusema kwamba mimi ni mhusika.
Kwa sababu uliangazia sana kutopenda kwako kutazama soka, lakini unapenda kutazama the side shows wakati mechi inaendelea.
Wataalamu wanasema kwamba kila mwandishi anapoandika kuna kiwango fulani ambapo labda anaangazia maisha yake yeye mwenyewe.
Naam.
Mimi siwezi kujua. Siwezi kujua kama
Kama ulikuwa ukijiangazia.
siwezi kujua, lakini ninavyojua ni kwamba mwandishi yeyote yule anakuwa na macho makali, anakuwa mtu wa kutazama mambo yanavyoendelea kwenye jamii na mambo hayo yanajitokeza katika uandishi wake.
Ehe. Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo umekana kabisa daktari ya kwamba si wewe.
Sidhani. Lakini pia ningependa wale wanaosoma kitabu waniambie kwamba wananiona kwenye kitabu au hawanioni. Yeah.
Basi kwenye maelezo yako ya hapa nyuma ya mwandishi Rattles of a Heartbeat anaandika kwamba mhusika mkuu ambaye ni Sunday na mhusika wa pili ambaye ni mkuu pia ni Karen, inatukia katika shule ya Fika. Sunday is a gifted but restless learner at Fika National School. His propensity for mischief gets him into direct conflict with the school administration and threatens to end the budding teenage romance between him and Karen, a girl from the visiting school. Determined to have his way, Sunday employs a series of creative tricks. Will the teenage romance survive? How will Sunday redeem his academic performance and balance it with his talent at Fika School? Labda tu kwa kiduchu, naomba daktari utueleze ulivyomchonga mhusika huyu mkuu Sunday, Tukio lenyewe au hadithi yenyewe umetunga katika shule ya upili ya Fika, alafu kuna mhusika wa pili ambaye pia ni mkuu ni Karen, na pia mwalimu mkuu katika shule hii.
Asante. Sande ni kijana ambaye mi mwenyewe namfurahia sana kwa sababu katika kazi zangu mimi huwa na deal sana na vijana, na vijana wengi wanakuwa, vile nilivyosema hapo awali, wanakuwa na talent na labda wanakosa nafasi ya kujieleza, kujitokeza kwenye hizo talent. Sasa Sande ni kijana ambaye vile ulivyosoma ni kijana ambaye ana akili nyingi, ni genius. Na hali ya shule zetu, hasa shule za msingi na shule za upili, inakuwa kwamba vijana ambao wanakuwa restless, labda wanafikiriwa kwamba hawana nidhamu na mara nyingi wanashindwa kuendelea katika masomo yao vizuri.
Naam.
Unakuta wanakuwa expelled, wanakuwa suspended, wanadhaniwa kwamba hawana nidhamu. Lakini ukweli ni kwamba vijana wengi ambao wanakuwa ni geniuses, labda wanahitaji tu nafasi, wanahitaji kuelewa, walimu wawaelewe, wapatie nafasi ya kujitokeza kwenye talent zao. Sasa Sande ni yule kijana ambaye ana akili nyingi, ana ubunifu mwingi, na kila anachotafuta tu ni nafasi ya kujitokeza kwenye talent hizo. Sasa yule msichana naye Karen, naye ni mzuri katika mambo ya darasani, yale ambayo walimu wengi wanapenda, maanake yeye ni genius katika hesabu, mathematics.
Naam.
Na kitabu kinavyoendelea ni kwamba kuna uwezekano kwamba hawa watu wawili wakawa marafiki. Ninachojaribu kueleza ni kwamba ukiwa na akili nyingi kwenye mambo ya hesabu, pia kuna nafasi ya mambo ya talanta kwenye maisha yako. Kwa hivyo hawa watu wawili kuna vile ambavyo wanaweza kusikizana hata wakawa marafiki. Nafikiri jambo linalojitokeza ni kwamba kila talent ina umaana wake. Inaweza kuwa mzuri kwenye mambo ya hesabu, mwingine akawa mzuri kwenye mambo ya muziki na ubunifu na kadhalika. Basi kila mtu apewe nafasi yake kwa sababu mambo haya yote yana maana yake katika maisha ya binadamu.
Naam, utungo wenyewe unasema kwamba hadithi hii uliisuka mwaka 2020, halafu baadaye ikaja kuchapishwa mwaka 2023. Hivi ulivyomsuka Sunday, nilipokuwa nikisoma kitabu hiki, umemsuka kwa njia ambayo ni ya kisasa, kwamba huyu si mwanafunzi kweli, anatoka ushago, anatoka vijijini pale, hakuna exposure, wazazi wake hawajasoma sana, lakini jinsi anavyojieleza Sunday unaona kwamba ni mtu ambaye amechanuka, tukitumia lugha ya mtaani. Kuna hizi changamoto ambazo ulimwekea huyu mhusika, labda unaweza kutueleza kwa undani kwa nini ukampatia changamoto kama hizi, kando sasa na yeye kugundua ya kwamba anataka nafasi, mimi nina kipaji cha kuwa mwimbaji, lakini ukamsuka Sunday kuwa mtu ambaye hana nidhamu, hawezi kutulia pale shuleni, halafu masuala ya labda masomo muhimu kama vile hisabati haelewi, ni bumbumbu.
Unajua mwanafunzi hawezi kuelewa kila kitu. Kila mmoja wetu ana nafasi, ana jambo ambalo anaweza kulifanya vizuri kuliko watu wengine. Na kwa mtu kama Sande, uwezo wake uko kwenye ubunifu wa kimuziki na talanta na kisanaa. Na si kwamba hana nidhamu, lakini nilivyosema hapo awali, watu wengi ambao wana akili nyingi mara nyingi utakuta hawamalizi shule, wanafukuzwa shuleni kwa sababu sheria za shule labda zinamwangazia tu yule mwanafunzi wa kawaida ambaye anafanya mambo kikawaida. Na mimi nadhani kwamba ukiwa mtu wa kawaida utafanya vitu vya kawaida tu, Lakini ukiwa mtu ambaye una akili nyingi kama Sunday, labda utafanya mambo ambayo yatadhaniwa kwamba labda umekiuka sheria za shule. Kwa hivyo Sunday ni yule kijana ambaye labda anapaswa kuelewa, watu wamuelewe, wampatie nafasi yake, si kwamba wamdhanie kwamba hana nidhamu. Yeah, so vikwazo vingi ambavyo anakumbana navyo vinahusiana na talent zake, vinahusiana na nia yake ya kujieleza katika mambo ya muziki.
Naam.
Kwenye shule ambayo ni ya kawaida, shule ambayo inadhania kwamba vitu kama muziki havina maana, kwamba muziki unaweza hata kuchezwa na wanyama na ndege, kwa hivyo havina maana. So yeye akitaka nafasi ya kujieleza kwenye muziki anaambiwa wewe fuata sheria za shule, na hivyo inamtia kwenye mgogoro baina yake na haswa mwalimu na naibu wa mwalimu mkuu ambaye yeye anaona kwamba hesabu, fizikia na mambo kama hayo ndo mambo ya kawaida kwa mwanafunzi wa kawaida. Yeah.
Naam, naomba pia utueleze zaidi, umeutanguliza kuhusiana na ulipo hadithi hii ambapo inatukia katika shule ya upili ya Fika. Umuhimu wa shule hii kuwa pale ulikuwa ni nini?
Nadhani kwamba tunaongea siku hizi juu ya mfumo huu wa elimu wa CBE ambao unahusiana sana na uwezo wa wanafunzi katika mambo tofauti tofauti. Sasa Fika ni ile shule ambayo nafikiri nimeitumia kuambia jamii kwamba labda kuna nafasi ya shule kubadilika. Ni shule ambayo inatumia mtindo wa kizamani ambao naona kwamba wanafunzi wanapaswa kuelekezwa kwa njia fulani. Lakini mi nadhani kwamba shule ya siku hizi ni tofauti na shule ya hapo awali. Shule ya siku hizi inatakiwa kwamba kila mwanafunzi apewe nafasi yake, kwa sababu hakuna mwanafunzi mjinga, hakuna mwanafunzi ambaye hana talanta fulani. Kwa hivyo shule kama Fika ni shule zile ambazo tunataka zibadilike, kwamba ziwaone wanafunzi kitofauti. Kwa hivyo ni mfano tu, Fika ni mfano tu wa shule ambayo tunataka ibadilike. Sasa iangazie uwezo wa kila mwanafunzi katika mambo yote ambayo uwezo wote ambao amepewa na Mungu. Yeah.
Umesema vizuri. Hivi basi pia ukawapatia wanafunzi hao wawili ujasiri ambao sidhani watu wengi walikuwa nao walipokuwa katika shule za upili, Sunday na Karen. Alafu pia unaweka kwa, sijui niseme mahusiano ya kimapenzi ingawa hayaja nawiri vizuri. Ujasiri huu ambao umepatia hawa wanafunzi, labda sasa ukilinganisha na wanafunzi tulionao sasa hivi katika maisha ya hali halisia, ni ukweli ya kwamba wako hivi, wana hulka kama hizi?
Wanafunzi wa siku hizi wana ujasiri, wana ujasiri. Nakumbuka siku zetu tulikuwa shule ya msingi, ungemkaribia mwalimu, ungemsalimia mwalimu, ilikuwa ukimwona mwalimu labda utoroke au mambo kama hayo. Lakini wanafunzi wa siku hizi wengi ni kama tu Sunday, ni kama Karen, wanafunzi ambao wanajua haki zao, wanafunzi ambao wanajitambua, wanafunzi ambao wanaweza kujieleza, anaweza kumkaribia mwalimu akasema, mwalimu, mimi nahisi hivi na vile na kadhalika. Kwa hivyo wana ujasiri ndio, lakini si kwamba wanafunzi wengi wa siku hizi hawana ujasiri kama wa hawa wawili. Nafikiri wanafunzi tu wa kawaida kwenye shule ambazo tunazo siku hizi.
Kwa sababu nilipokuwa nikikisoma nikajiwa na hili wazo ya kwamba hiki kitabu hakifai tu kusomwa na wanafunzi wa labda gredi ya 7, 8, 9. Mimi pia kama mzazi nikikisoma hiki kitabu, mzazi mwingine pia anafaa kukisoma kwa sababu jinsi ulivyowachora hawa wahusika wawili Sunday na Karen. Naomba tu kuuliza, tayari ushajibu, lakini labda kwa ufafanuzi zaidi. Ni kweli ya kwamba wanafunzi hawa tulionao sasa darasani wanasawiri tabia ambazo ulizichora hapa kwa hawa wanafunzi wawili? Labda ni jambo ambalo umeshuhudia tayari?
Labda nijibu hivi kwamba wanafunzi kama Sunday na Karen wako kwenye shule zetu za sasa hivi. Lakini pia ni wanafunzi wale ambao ningependa mimi mwenyewe kwamba wanafunzi katika shule yoyote wawe kama hawa, wawe ni wanafunzi ambao wana ujasiri, wanaweza kujieleza, wanajua wanachokitaka maishani na wanatumia muda wao kutafuta kile ambacho wanahitaji, wanataka maishani mwao. Kwa hivyo unaweza kusema mtu kama Karen ni model student.
Yes.
Model student. Manake anafanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa sababu ana uhusiano na mtu kama Sunday, anajiona kwamba binadamu sio kama mashine ile. Binadamu ana nafasi ya hisia, ana nafasi ya mawazo. Kwa hivyo anaweza kuwa mzuri kwenye hisabati, lakini pia akawa na nafasi ya kupenda muziki, ya kucheza muziki na kadhalika. Kwa hivyo ni model student ambaye mwanafunzi yeyote katika shule yoyote hapa Kenya ama kokote ulimwenguni anapaswa kuwa hivyo. Uhusiano wa Karen na Sunday, nafikiri ulivyosema, uhusiano wao si wa mapenzi yao hayajitokezi vile. Lakini ni mfano tu. Nilisema hapo awali kwamba nimetumia uhusiano wao kama mfano tu kwamba mtu akiwa mzuri kwenye hisabati, mwingine awe mzuri kwenye muziki, hawa wote wana nafasi kwenye jamii na pia wana nafasi ya kuelewana kama binadamu, kwamba hisabati inaweza kuja pamoja na muziki au talanta nyingine yoyote na zikawa zina coexist pamoja.
Naam.
Na umeuliza kwamba uhusiano wa Karen na Sunday una maana gani? Nafikiri nimejieleza, nimeeleza kwamba una maana kwamba ninavyohisi mimi, kila mtu kwenye jamii anafaa awe na nafasi yake, na haimaanishi umetoka wapi, haimaanishi una talanta aina gani, haimaanishi, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, una nafasi kwenye jamii.
Na nadhani ya kwamba sasa tayari umefuzu na umepanda ngazi, wewe si mwalimu tena wa shule ya upili, tayari wewe ni mhadhiri pale kwenye chuo kikuu cha KU. Mtaala huu mpya wa CBE, je, umekidhi haya mahitaji ambayo wewe kama mwalimu yatawapatia wanafunzi hii nafasi ambayo unaizungumzia?
CBE nafikiri unasema kwenye Kiingereza sio destination, bali ni mwendo, ni safari. CBE ni safari, na ninavyofikiria mimi it's a journey in the right direction. Kwa hivyo sisi wote tuko kwenye hiyo safari, na nafikiri CBE itawapatia wanafunzi wengi nafasi ya kujitambua na kuweza kujitokeza kwenye talanta zao.
Yeah.
Nafikiri ni mtaala mzuri sana kwa watu kama Sunday, haswa watu kama Sunday ambao wanataka nafasi ya kujitokeza na kujieleza kwenye talanta zao. Yeah.
Naam, tuangazie ukurasa wa 25 kwenye novela hii. Mtazamaji, kama unacho kitabu hapo nyumbani, labda unaweza kufungua Rattles of a Heartbeat na mwandishi Mark Chetambe anaandika ya kwamba there was a wooden bench a few meters away from the door, but Sunday was in no mood to sit on it. The bench was dreaded by all boys at Fika. They called it the death row, and it was here that boys sat as they awaited their turn to get into the slaughterhouse. That was the deputy principal's office. It was once when the deputy principal had to punish a number of students at the same time. They went in one by one. Those who sat on the bench would hear the loud agony of the student taking his dose of punishment inside. The bench was strategically positioned in order to be visible from all angles within the school. This meant that any boy who sat on it suffered the shame of being seen by the other students, who concluded that he was not in good terms with the administration. Sunday could not clearly hear the two teachers. Their speech was like the continuously yelp of dogs at night. They must be planning my execution, he thought. He had been too preoccupied with the symposium to think about the gravity of his crimes.
Stealing from the students was one of the greatest crimes at Fika. Its ultimate punishment was expulsion. To be given a 2-week suspension from the school was the lightest of punishments for theft. What about conning a teacher? In his entire stay at Fika, he had not heard of any other crime of similar nature. He did not know what the teachers would recommend. Supposing they expelled him, the thought of leaving Fika for good terrified him. This was a prestigious school. Its performance in national examinations and its prowess in sports, drama, music and science competitions had earned it a very enviable position in the country. Losing his position in such a wonderful school would hurt his pride and disorganize his ambitions. He was staring at disaster. Sunday, however, did not like to dwell on negative thoughts. He forced a smile. If it came to that, he would confront his woes. In the meantime, he was not going to worry about the consequences of his actions. Let come what may. With this carefree attitude, he shifted his mind back to Karen and the symposium. Was she perhaps looking forward to his return to the hall? Was she waiting to give him another mathematical task? Was she going to give him her time so he should brag about her, about his musical exploits and prospects? Ni kwa kugusia tu, labda daktari unaweza kutupatia hii hadithi, sijui kama unaikumbuka ulivyoandika, uendeleze kidogo, kwa sababu hivi ukitupatia hadithi hii nataka umtangulize huyu mhusika Wangwe. Naam.
Sasa unajua,
Ehe.
nilivyosema hapo awali, Sunday ni kijana ambaye yuko restless, eh?
Mhm.
Lakini pia anatoka kwenye familia ambayo haijiwezi. Kwa maana hiyo, labda anaweza kukosa vitu fulani,
Mhm.
lakini ana hii talent ambayo anataka ionekane. So kwa mfano hana sare za shule za kutosha.
Mhm.
Sasa akitaka kuonekana vizuri mbele ya wasichana ambao ni wametoka shule nyingine, wamekuja kama wageni, labda anakuwa forced kufanya nini? Kuchukua nguo za wengine, labda aonekane vizuri na kadhalika.
Ehe. Naam.
Sasa ni kijana ambaye ametoka kwenye familia maskini, lakini haruhusu huo maskini
Mhm. Mhm.
umfanye awe mwoga mbele ya wenzake, haswa wasichana. Kwa hivyo kwa sababu ya mambo kama hayo, kuchukua vitu vya wenzake na mambo kama hayo, inakuwa sasa amepatikana kwenye makosa, na hiyo bench ambayo ameketi pale ni bench ambayo wanafunzi ambao wana makosa wanaketi wakingoja hatua gani itachukuliwa na walimu.
Mhm. Mhm.
Sasa Wangwe ni mwanafunzi mwingine wa zamani kwenye hii shule ya Fika ambaye alikuwa na talanta kubwa sana.
Mhm.
Ni mchoraji na mwimbaji, ni mtu mbunifu, lakini kwa sababu ya sheria kali za shule alikuwa expelled.
Mhm. Mhm.
Amekuwa expelled, hayuko kwenye hii shule tena.
Mhm.
Ana kwenda kule nyumbani kijijini, anajiingiza kwenye mambo ambayo labda si mazuri.
Mhm.
Anajiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya na mambo kama hayo.
Naam. Mhm.
Lakini Wangwe ni mfano tu wa wanafunzi ambao vile nilivyosema awali, kwa sababu ya kushindwa kuwa ni watu ambao walimu watawaelewa,
Mhm. Mhm.
sasa wanaachwa tu, wanapotelea kule vijijini, kule mijini, na sasa kunakuwa ni potential kubwa sana ambayo imepotea tu hivyo, kwa sababu shule haziwaelewi wanafunzi kama Sunday au kama Wangwe.
Mm. Naam.
Na nafikiri tunasema kwamba ikiwa shule itawaelewa watu kama hawa, hawa ndio watu ambao watabadilisha Kenya hii, hawa ni watu ambao watabadilisha ulimwengu huu, kwa sababu ni geniuses, ni watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini wana nguvu nyingi pia.
Mhm. Mhm.
Unajua mtu ambaye ni genius anakuwa hata mtoto mdogo unawaona wakiwa watoto ambao wana akili nyingi, hawatulii mahali pamoja, wanakuwa na mchezo sana, wanakuwa wana nguvu nyingi, na wanapaswa kuelewa, wanapaswa kuwa jamii iwaelewe ili iwapatie nafasi. So, Wangwe ni mtu ambaye hakupewa nafasi.
Mhm.
Kwa maana hiyo amepotelea kijijini. He's rotting in the village with all that potential, with all that talent, with all that genius.
Yes. Mm. Mhm.
Sasa namchukua Sunday kuwa karibu na Wangwe na kumsaidia kuokoa ule uwezo ambao ako nao.
Mhm.
Kwa hivyo Wangwe na Sunday kwa kidogo wanafanana, na Sunday anaanza kuwa na wasiwasi kwamba labda mimi pia nitakuwa expelled, nitapotelea kijijini na pamoja na talent zangu zitapotelea tu huko.
Ehe. Naam, katika ukurasa wa 75 unaandika daktari ya kwamba had Wangwe been smoking the illicit stuff, he knew that if Wangwe was currently smoking, it was only a matter of time before he would become addicted. He would then lose interest in his musical instruments and hobbies. It was a common pattern in the village. Many young people were increasingly getting hooked to drugs and letting their talents to go to waste. What could Sunday possibly do? How could he steer Wangwe away from drugs if he could not offer an alternative path for the talented young man? As these thoughts ran through his mind, Sunday's eyes spotted an even more horrifying thing on the wall. On the wall hung the Wika Wika wristband. Wika Wika was an emerging group of young people associated with terrorism. A few abductions had been reported on the outskirts of the village. It was rumored that the group had connections with bigger terrorist groups in the world. Sunday wondered why Wangwe did not even make any effort to hide the wristband. Taking a closer look at Wangwe, he noticed that the genius had lost weight. His eyes were tired, they had sunk in. Deep inside him, the urgency to save the village genius from the mark of despair and negative influence grew stronger. I'm thankful that you had told me your story, he told Wangwe. It will enrich my song. It will enrich my song. However, I really need you to think about the future of your talent. Maybe we could collaborate on a few compositions and market them beyond the confines of Emahanga. I will think about it. Kuna vitu vile ambavyo vilijitokeza katika jitihada hii ya Sunday kuhakikisha kwamba ameweza kumwokoa Wangwe. Mawazo, jinsi Sunday anavyofikiria na jinsi Wangwe anavyofikiria ni watu wawili tofauti sana. Labda naomba utueleze zaidi. Najua umetangamana na hawa wanafunzi, umetangamana na maisha haya mawili kijijini na pia ambao watu ambao wamejitokeza. Lakini ulikuwa umedokeza kwamba Wangwe pia alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili, kwa maanisha alikuwa amepata a bit of exposure. Hawa wahusika wawili kwa nini wana mawazo tofauti tofauti? Na katika maisha ya hali halisia ndivyo hali ilivyo. Je, nilikuwa nikijiuliza does it mean ya kwamba Wangwe ni amemzidi umri sana Sunday? Ndio maana yeye aliamua tu kurejea jijini na kuishi tu maisha ya kawaida na akasema potelea mbali, maybe my dreams and visions in life.
Asante, nafikiri swali nzuri hilo. Lakini hawa wawili Sunday na Wangwe nafikiri wana tofauti yao, lakini pia wamefanana. Wamefanana kwa nini? Wote ni wanafunzi kwenye shule ya Afrika, ingawaje miaka tofauti. Wangwe alikuwa hapo awali na akawa na shida zake,
Naam.
ubunifu wake haukusikizwa, kwa hivyo akaonekana kama amevunja sheria na akafukuzwa, akakuwa expelled. Sasa alipokwenda kijijini kule, akawa sasa bado anajiendeleza kwenye mambo ya muziki na ubunifu na kadhalika, lakini kwa sababu hayuko shuleni, inakuwa kwamba sasa kuna nafasi ya mawazo potovu kuingia na kuinfluence maisha yake, mawazo kama ya madawa ya kulevya na pia mawazo kama ya hizo terrorist groups ambazo umesoma. So nafikiri Wangwe ni kielezo tu kwamba tusipokuwa makini kuona talents na potential ya watoto wetu, sasa kutakuwa na gap ambapo inaweza kuwa kujazwa na mawazo potovu, mambo kama drugs, mambo kama terrorism na kadhalika, kwa sababu mwanafunzi ambaye anakuwa recognized katika jamii hawezi kuwa na nafasi ya kuingia kwenye mambo kama ya madawa ya kulevya na terrorism na kadhalika.
Naam.
Na Sunday tofauti kidogo ni kwamba yeye anaelewa mambo ya kisasa. Anaelewa kwamba ukiwa na talent kimuziki, katika sanaa aina yoyote kama Wangwe, unaweza kutumia nafasi iliyopo kwenye jamii ya kisasa uka expose hiyo talent na hata uka commercialize, ukawa unaweza kuvuna fedha kutokana na hiyo talent. Kwa hivyo anamsaidia Wangwe Kutumia mitandao kama ya kijamii, social media, na katika nafasi hiyo anambadilisha mawazo ya Wangwe na anamwokoa kutokana na lile shimo kubwa la madawa ya kulevya na kadhalika. Na sasa Wangwe anabadilika na kuwa ni kwamba anajielewa kwamba ana talent na anaweza kutumia hiyo talent vizuri kujipa nafasi kwenye jamii na hata kupata source of income kutokana na hiyo talent. Kwa hivyo tofauti tu ni kwamba labda Wangwe ni mkubwa, amemzidi kiumri, anakuwa influenced negatively, lakini Sunday anajaribu sana kwamba hiyo negative influence isije kwake, isimzidi nguvu.
Naam.
Yep.
Na mtazamaji, tunaangazia kitabu chake. Daktari Mark Chetambe ni mhadhiri kutoka chuo kikuu cha KU. Hali kadhalika mtazamaji, tunaangazia novela ya Rattles of a Heartbeat, kitabu ambacho ametudokezea kwamba alikiandika mwaka 2020 lakini kikaja kuchapishwa mwaka 2023. Una nafasi ya kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X, tuko live. Na pia mtazamaji, wapo umesoma kitabu hiki, labda maoni yako ni yepi kuhusiana na novela hii ya Rattles of a Heartbeat? Tumwangazie tena mhusika huyu Wangwe, ya kwamba amerejea jijini, amerejea kijijini, hana namna yoyote, alafu siku hizi anaonekana tu ya kwamba yeye ni kama ame give up, yani ya kwamba hawa shule walimu pia ni kama hawako wanataka nibobee katika talanta yangu ya usanii. Kuna kitu kakidokeza vizuri ya kwamba Sunday came like savior kwake, mtu ambaye atamkomboa katika kutumia mihadarati, kujiingiza na makundi haya ya kigaidi. Hivi sasa nami nikawa nikijiuliza katika upande wa pili kama msomaji, na what if Sunday hangekuja kwa maisha ya Wangwe, nini kingetokea?
Sasa kile ambacho kingetokea, swali hilo ni nzuri na ni nzuri sana kwa nchi kama ya Kenya. Swali kwamba if nothing happens,
Yes, kwa sababu wapo wengi sana vijijini ya kwamba they don't have saviors.
wapo wengi kila mahali, kila kijiji, kila miji yote hapa Kenya kuna vijana wengi ambao wana fulani, wana ubunifu fulani, wana talanta fulani, lakini hawajapewa nafasi, kwa hivyo wamejiingiza kwenye mambo mabaya. Swali ni unavyouliza, what happens if we don't do anything? Sasa nafikiri ikiwa Sunday hangetokea huyo basi angezidi tu kupotea kwenye mambo kama madawa ya kulevya, mambo kama terrorism na kadhalika.
Naam.
Na nafikiri Wangwe ni kielezo kizuri kwa jamii kwamba if we don't take a step, tusipochukua hatua kuwaokoa hawa vijana, then the future is bleak. The future is dark. Kwa hivyo Sunday anatupatia mfano wa kile ambacho jamii inabidi ifanye, inafaa kufanya ili kuwaokoa watu kama Wangwe, na tulivyosema wapo wengi kabisa Kenya hii. Sunday anatuambia look here, hawa watu ambao mnawaona mitaani wanaonekana kama hawana lolote, there is something we can do. Tunaweza kuwauliza mnaweza kufanya nini, na tukawasaidia wakafanya jambo nzuri kujiendeleza kimaisha na pia kuchangia kwenye uchumi wa nchi.
Naam, kabla sija kuuliza swali la pili linaloambatana na hilo, jumbe zimeanza kutiririka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Namuona Daniel Kerosi anasema always a pleasure tuning in, thank you so much. Pia namuona Ashley anasema anatazama moja kwa moja kutoka kaunti ya Narok, na pia namuona Anthony Nandaa, huyu naye anasema huyu alikuwa mwalimu wangu wa fasihi toka kidato cha kwanza hadi cha mwisho. Really, really proud and inspired by his achievements, and I feel so lucky having sat under his tutelage. Oh, what's that? Tutelage.
Tutelage.
Oh, all right. Friends School Kamusinga, Sunday anakaa kama mimi Lakini wacha nitasoma kitabu kwanza. Unamkumbuka kweli huyu mwanafunzi?
Anthony Nanda ni mwanafunzi mzuri. Nafikiri he's a computer genius. Alikuwa mwanafunzi mzuri. Yeah.
Oh, yeah, hata amejikosoa, alikuwa ameandika tutelage vibaya, anasema samani. Kisha anaendeleza kwa kusema, "Okay, I'm not like Sunday, but we had so many students throughout my 844. Thanks, Prof, for bringing this discourse through your book." Na pia namuona wa mwisho ni Anita, anasema anatazama kutoka kaunti ya Marsabit. Asanteni sana mtazamaji, kumbuka kwamba una nafasi pia ya kutia sauti yako kwenye kipindi chetu cha Mistari ya Wasanii hii leo tukimwangazia mwandishi Mark Chetambe, novela yake ya Rattles of a Heartbeat. Rattles of a Heartbeat ni radhi. Una nafasi ya kupiga simu, tayari hiyo nambari imewekwa kwenye kiwambo cha runinga yako. Aidha mtazamaji, unaweza kutuandikia ujumbe kupitia mtandao wetu wa WhatsApp. Basi kuwa makini, angalia kiwambo cha runinga yako alafu useme nasi maoni yako ni yapi kuhusiana na kitabu hiki chake Chetambe. Umesema kwamba yani ya kwamba sisi tunafaa kuunda hizi nafasi, labda kufafanuzi zaidi, we ni akina nani? Kwenye taarifa zetu kumekuwa na haya matokeo ya kwamba washikadau katika taasisi za elimu wanasisitiza kwamba pia vijana wanafaa pia kujitafutia nafasi. Kwa mfano tumeshuhudia vijana wengi ambao tayari wamehitimu, wana degree pale nyumbani, hawajapata nafasi za ajira, wamejaribu kazi hii na ile. Pia leo tumekuwa na hiyo taarifa ya kwamba siku hizi vijana hawana ule ujuzi ambao unahitajika katika soko la sasa. Hivi basi tukisema we, tunagusia nani na nani na nani? Nani ambaye tunamtwika hili jukumu la kuandaa majukwaa mazuri kabisa ya vijana wetu kupata nafasi nzuri?
Asante kwa swali hilo. Nafikiri we inamaanisha jamii kwa jumla, kutoka nyumbani, kwa familia, hadi shuleni, hadi serikali na kila mtu. Na mimi naamini kwamba kila mtu duniani ni unique. Kuna kitu ambacho wewe unaweza kufanya kwa njia ambayo hakuna binadamu mwingine anaweza kufanya kama wewe.
Naam.
Na nafikiri kile ambacho vijana wetu wanatakiwa kufanya ni kwamba wasijione tu kwamba sisi ni vijana na tuko mamilioni hapa nchini na hatuna nafasi. Nafikiri kila kijana akijiangalia aseme, ajiulize kwamba ni nini mimi naweza kukifanya nikawa tofauti na umati wa wenzangu. Na ile siku ambayo mtu atajiuliza hilo swali na ajijibu, aelewe kwamba excellence is not a destination, it is a journey. Kwa hivyo kila siku ikiwa utafanya jambo fulani kwa kurudia kwa kurudia, baada ya miezi au miaka utakuta kwamba uko kwenye nafasi ya kujulikana kwamba wewe unaweza kufanya kitu fulani. Nikupe mfano tu, sisi tuna wanafunzi wengi tu ambao tunawafundisha, labda baadaye kimaishani watakuwa wanahabari kama wewe, wengine watakuwa walimu na kadhalika na kadhalika. Lakini tunawaambia kwamba ni wangapi ambao wamehitimu kuwa walimu au wanahabari? Ni wengi. Kwa hivyo dunia ya saa hizi, dunia ya sasa inatafuta the extraordinary teacher, the extraordinary journalist, sio tu wa kawaida. Na mimi huambia vijana kwamba ukijitokeza ukawa kwamba wewe you're not just part of the crowd, unajitokeza kwenye crowd, eh? Unakuwa extraordinary, dunia itakupatia nafasi.
Naam.
Kuna nafasi kubwa kwenye dunia hii kwa mtu ambaye amekuwa extraordinary, sio ule mtu wa kawaida tu. Na ni katika profession zote, yeah, sio tu ya walimu au wanahabari, hata katika engineering, hata madaktari.
Naam.
Na mi nasema kwamba the world is waiting for the extraordinary person. Yeah.
Hoja nzito hapo. Naam, tuelekea hadi ukurasa wa 52. Lufa was a short tempered, labda kabla sijasoma ndio watazamaji waweze kuelewa, tuambie zaidi au tufahamishe zaidi kuhusiana na huyu mhusika Lufa, alikuwa ni nani na mchango wake katika hadithi hii ya Rattles of a Heartbeat.
Asante. Lufa ni Yule mwalimu ambaye naweza kusema ni old fashion, wale walimu wa zamani, sijui kama labda wewe hukuwaona kwa sababu wewe ni Gen Z.
Tulipatana na wao.
Lakini kuna hii dhana kwamba walimu wa zamani, especially walimu wa hisabati, walikuwa ni walimu wa aina yake. Walikuwa wakali, walikuwa wanapenda sana kutumia kiboko, na walikuwa wanaamini kwamba wewe si mwanafunzi ikiwa huwezi kufanya hesabu.
Naam.
Na sasa Lufa ni mmoja ya wale walimu ambao tunataka abadilike, ni mwalimu old fashioned. Sasa yeye anataka watu kama Sande wafanye hesabu. Anambia muziki hauna maana duniani humu. Ukiwa na akili nzuri fanya hesabu. Na anamlazimisha kufanya hesabu. Lakini Sande mawazo yake kila mara yako kwenye talanta na muziki. Sasa yeye Lufa ni mwalimu naibu wa mwalimu mkuu. Sasa directly ako in charge ya discipline. Kwa hivyo watu ambao wako restless kama Sande wanajikuta kwamba kila wakati wana mgogoro na Lufa, kwa sababu Sande anataka mambo ya talanta, naye Lufa anataka sheria za shule zifuatwe. Anataka kila mtu awe mzuri darasani, especially katika mambo ya hesabu na kadhalika. Yeah.
Naam, kwa hivyo ukurasa wa 52 unaandika, Lufa was a short-tempered man. He was the wasp of the school, and his sting was part of the reason the school was highly disciplined and successful. He had no time for the rabid ways of young men. He considered it his primary duty to produce refined gentlemen out of the crude raw material that the backward outlying villages dumped on the Fika premises. He had cemented his grip on the moral fabric of the school. He was a staunch believer in not sparing the rod to spoil the child. Although corporal punishment was the school's method of maintaining discipline, the Ministry of Education had banned it. If anything went wrong in the process of punishing a student, the ministry would ask hard questions. Lufa knew that. His hand softened and came down. He rested the rod on his black table. "What medical condition?" he asked, his anger clearly visible. The doctor called it pain allergy. "I'm allergic to physical pain. I was bitten by my mother and I had to be hospitalized for 2 weeks." Lufa sat back in his chair. "Wait for me on the bench," he growled. Sunday dusted his clothes and sat on the bench. "Fuchs," he whispered. That was a close one. He had overcome the caning hurdle, but he knew that his real troubles were probably just about to begin. Would it be a suspension or an expulsion from Fika? He loved the school. The school was an important step in his ambition to become a successful musician. He did not want to be an ordinary musician. He wanted to be a real professional. He wanted school certificates that showed that he had studied music. Music was his favorite subject, one he would miss if he got expelled, I beg your pardon. What would he do if he went home? Village life was enlightening. Most people at home had no ambition. There was little inspiration. People just waited for village ceremonies and fights for entertainment. They worked on their farms all day, running after troublesome goats and ill-mannered donkeys. It was not the kind of life that would accommodate his high energy levels, leave alone his artistic ambitions. Wacha tumrejelee huyu mhusika Lufa. Ulikuwa umemchonga kwa njia ambayo nilikuwa najua hawezi kamwe kumsamehea Sunday, lakini for the very first time akampatia adhabu ambayo ni kali. Labda ulikuwa ukijaribu kulenga nini? Kwa sababu mwanzo ulimtunga as a very strict person na kikweli ni ukweli, not sparing the rod to spoil the, spare the rod, spoil the child. Natumai pia wazazi wengi sasa hivi they are a bit confused, hawajui if we continue na huu mwelekeo wa not sparing the rod, not spoil the child.
Nafikiri Lufa nilivyosema ni kati ya wale walimu ambao ni walimu wa kizamani kidogo, lakini pia anaelewa mambo ya sheria na sheria, anaelewa kwamba sheria siku hizi hairuhusu mambo ya corporal punishment na mambo kama hayo. Sasa yeye mara nyingi amezoea kuwa na wanafunzi wa kawaida tu, ambapo yeye akisema jambo mwanafunzi anafanya vile ambavyo anataka, lakini anakutana na Sande.
Na mimi kama mwalimu najua kwamba, mimi mwenyewe kama mwalimu wa miaka mingi najua kwamba unaweza kuwa mwalimu ukaingia darasani na ukakutana na mwanafunzi ambaye amekuzidi kiakili. A lot of the students we teach are more intelligent than ourselves. Na mwalimu mzuri akielewa hilo, kazi yake itakuwa rahisi. Kwa sababu atatumia wanafunzi kama wale hata kwenye kufundisha na kadhalika. Lakini mtu kama Lufa ambaye anataka kuwa rigid, ambaye hana nafasi kwa watu wenye akili nyingi kama Sunday, sasa anajipata kwenye shida kidogo, kwa sababu Sunday anatumia tricks. He's a very cunning young man. So anatumia tricks kwa mfano kuhepa ile adhabu ambayo Fika anataka, I mean, Lufa anataka kumpatia. Anaambia mwalimu, mimi ukinichapa tu hapa nita faint.
Na ni uongo ule.
Sasa anamwambia kwamba mimi siku moja nilichapwa na mamangu, ilibidi nipeleke hospitali, daktari akasema kwamba nina pain allergy.
Pain allergy. Tangu.
Kwa hivyo si kwamba ni ukweli, lakini Sunday ni mtu ambaye ana akili nyingi, anatumia hiyo akili kujaribu kukwepa mitego ya walimu kama Lufa. Kwa hivyo Lufa ni mwalimu ambaye nilivyosema hapo awali anatakiwa kubadilika na wakati. Aelewe kwamba ana deal na wanafunzi ambao ni tofauti. Kuna wanafunzi wa kawaida na kuna wanafunzi ambao si wa kawaida kama Sunday. How do you deal with that diversity? Yeah.
Naam, wajua kwamba corporal punishment baada yake kupigwa marufuku ni jambo ambalo ni sheria ambayo ilizua hisia mseto miongoni mwa wanafunzi na wazazi hadi wakaanza kunyoshiana vidole vya lawama kwamba nyinyi ndio hamlei watoto wenu vilivyo, mnatuletea wanafunzi ambao wamepotoka kinidhamu. Msimamo wako ni upi wewe kama mwalimu? Tayari umetagusana na wengi na pia umetagusana na wazazi kuhusiana na corporal punishment, kwa sababu corporal punishment ilipigwa tu marufuku kwenye mashule, lakini haikupigwa marufuku nyumbani. Kuna wazazi ambao bado wanashikilia ile njia kama njia au mfumo wa kuhakikisha kwamba watoto wao wana adabu.
Asante, nafikiri ni swali nzuri.
Ama tutumie tu mfano wa nyumbani kwako.
Yeah, ni swali nzuri.
Unatumia mfumo upi kuadhibu watoto wako ili wawe na adabu?
Hili swali linatuhusu sisi wote kama walimu, kama wazazi, kama wanafunzi na kadhalika. Linahusu kila mtu. Lakini ni swali ambalo nafikiri siwezi kuwa na jibu la direct. Niseme tu kwamba binadamu hawafanani. Watoto wetu hawafanani. Shuleni, nyumbani hawafanani.
Naam.
Na kusema kwamba corporal punishment isitumike ni mawazo mazuri. Mawazo ya kisasa, ni mawazo mazuri, kwa sababu kuna watu wengi watakuambia kwamba wana ile trauma ambayo wameitoa kwenye malezi yao nyumbani na shuleni kwa sababu ya corporal punishment. Ukweli ni kwamba kuna walimu ambao wametumia corporal punishment vibaya. Kuna wanafunzi ambao wamepigwa hadi wakafariki au wakawa na ulemavu, imetumika vibaya.
Kweli.
Lakini ukweli pia ni kwamba kuna wanafunzi ambao wasipowekewa vikwazo wataenda kinyume na sheria kwa kiwango ambacho ni kibaya sana. Wanafunzi ambao kwa mfano wamechoma mashule na kadhalika. So hali ya nidhamu mara nyingine si nzuri. Sasa mimi kwangu naona kwamba kunatakiwa kuwe na balance. Balance between tusitumie corporal punishment au tutumie njia gani kuwaelekeza watoto wetu. Sasa mimi kwangu naona kwamba watoto wote hawafanani. Kuna watu wengi Kenya hii watakwambia kwamba hakungekuwa na corporal punishment hawangefaulu kimaisha. Kuna watu wengi sana watakwambia hivyo
Kuna mifano mingi mizuri sana.
kwamba mimi mwalimu wangu alitumia kiboko akanisaidia kujitambua na kufanya kazi kwa bidii, nikafaulu maishani kwa sababu ya corporal punishment. Kuna wengine watakwambia kwamba mimi nilichapwa hadi nikatoroka shule. Sikumaliza shule kwa sababu ya corporal punishment. Kwa hivyo ni discussion ambayo hatuwezi kuimaliza siku moja, hata mwaka mmoja hatuwezi. Ni jambo kubwa ambalo labda linapaswa kujadiliwa kwa upana zaidi. Na Liwe tuelewe kwamba watu wote hawafanani. Ukiwa na watoto wanne kama mimi, kuna wale ambao ukitumia nguvu kidogo watalainika, kuna wale ambao ukitumia diplomacy watalainika. Kwa hivyo kupata ile balance si rahisi.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, ni kukumbusha kwamba una nafasi ya kusema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47, YouTube, Facebook na pia X, tuko live. Hali kadhalika mtazamaji, kwenye kiwambo cha runinga yako pia unaweza kutupigia simu moja kwa moja. Mwelekezi wangu tayari amekuwekea nambari hiyo, au sema nasi kupitia mtandao wetu wa WhatsApp. Na kwenye mtandao wetu wa WhatsApp kuna mtu anauliza, hajasema jina, lakini anauliza hii riwaya ya Battles of a Heart, hii ni riwaya au ni novela? Natumai ni novela kwa sababu ni watoto, ama ni yote?
Ni yote, ni yote kulingana ni nani anasoma.
Basi mimi nikisoma inakuwa ni riwaya, mwanafunzi wa shule ya msingi akisoma ni novela.
Nafikiri labda.
Hiyo riwaya ya Battles of a Heartbreak iko na tafsiri ya Kiswahili?
Hatujafikia kiwango hicho, lakini nafikiri ni jambo ambalo tutafikiria siku za mbeleni.
Aha. Na mwingine anasema good morning. Jina langu ni Charity Moreithi. I am a listener of your TV show. Asante sana. Na pia namuona Maureen anasema anatutazama moja kwa moja kutoka kaunti ya Migori. Kudos daktari. Na pia namuona mwingine anasema Ashley kutoka kaunti ya Laikipia kwa mara nyingine anasema anatutazama moja kwa moja. Anasema wanafunzi wengi bila shaka wanahitaji kupatiwa nafasi hiyo kwa sababu talanta ni nyingi. We are not exploiting them. Mwisho ninamuona huyu naye ni Carol anasema anatazama kutoka kaunti ya Nakuru, nafuatilia kipindi. Asante sana Carol kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Labda swali la kufunga kwa sababu tumeingia kwenye dakika zetu za lala salama daktari. Huyu mhusika Sunday bila shaka ni mwanafunzi ambaye ana matamanio makubwa sana na pia maono kwenye talanta hii yake ya kuwa mwanamuziki ambaye anafahamika si katika taifa lake tu bali hata kimataifa, na pia ana ile ndoto ya kuzalisha nyimbo ambazo zina maana fulani katika jamii. Lakini anajipata kwenye mgogoro wa aina fulani katika shule hii ya upili ya Thika kwa sababu ya zile sera na zile sijui niziite nini, la kwamba kuna sheria fulani ambazo unafaa kufuata. Katika maisha ya hali halisia kuna vijana wengi kama hawa. Unasema kwamba kikweli Sunday ni mtu ambaye ana akili nyingi sana na yuko darasani pale tunavyozungumza hivi. Lakini pia kuna sheria ambazo unafaa kufuata. Kuna mamlaka ambayo tayari yameweka sheria ambazo tunafaa kufuata ili kama shule tusonge pamoja. Vijana watawezaje ku balance these two, na kwamba mimi na wanafunzi nafaa kuwa na adabu zangu 10 ili tena nisiwe msumbufu ya kwamba kila wakati ni mimi tu, ni mimi tu.
Asante. Nafikiri sheria ni muhimu katika shule na kila mahali. Na sheria ni vizuri zifuatwe, lakini pia wanadamu hawafanani na inabidi tuwaelewe binadamu kulingana na their uniqueness. Kwa hivyo mimi nina marafiki wangu ambao ni walimu, watakuambia kwamba kulikuwa na mwanafunzi akafanya jambo mbaya sana shuleni, ikaamuliwa kwamba atakuwa expelled, lakini mwalimu mmoja tu akasema ngoja kidogo, huyu tukimuexpel tutamuua kwa sababu there is something unique ndani ya huyu mwanafunzi, acha tumpatie nafasi. Na kuna watu wengi sana ambao wamefaulu kimaisha kwa sababu walipatiwa a second chance, walipatiwa nafasi. Kwa hivyo sheria ni vizuri ifuatwe, lakini pia kila kesi iangaliwe in its own uniqueness, kwamba watu hawafanani na kila mtu anatakiwa kupatiwa nafasi yake. Lakini sheria za shule ni vizuri zifuatwe na walimu pia waelewe wanafunzi kulingana na tofauti ambayo wanafunzi wanakuja nayo shuleni.
Naam, hivyo ukitupatia labda kauli ya mwisho, kuna mpango wa book fair nilikuwa nimetajiwa. Labda book fair yenyewe itakuwa ikiangazia nini, vitabu vya aina gani, wale ambao ni wapenzi wa wasomaji wa vitabu vya fasihi andishi watarajie nini kutoka kwenu?
Book Fair itakuwa mwezi huu hapa Nairobi, na ni fair ambayo inafanyika kila mwaka. Na wachapishaji wangu Morani Publishers watakuwa pale, watakuwa na vitabu vyangu, watakuwa na vitabu vya waandishi wengine. Watakuwa pia na vitabu vya shule, textbooks, katika mtaala wa CBE. Kwa hivyo watakuwa na showcase vitabu vingi vingi vingi, na nafikiri wachapishaji wangu wamebobea sana katika kuchapisha vitabu ambavyo vimesaidia sana katika mtaala wa CBE. Na pia kuna vitabu kama hiki Rattles of a Heartbeat, storybooks, ambavyo vina nafasi kubwa sana katika upanuaji wa mawazo na akili ya mwanafunzi. Na ningependa kusema kwamba vitabu vina maana kwa kila mtu. Hata kama unataka kuwa daktari, injinia na kadhalika, vitabu kama hivi vya storybooks vitasaidia kupanua mawazo yako. Kwa hivyo Morani watakuwa pale na vitabu vingi vingi vingi, na watakuwa na discounted prices kwa vile vitabu. Kwa hivyo kila mtu anakaribishwa kwenye Nairobi Book Fair. Tutakuwa pale kukutana na wale ambao wamesoma vitabu vyetu, wale ambao wanataka kusoma vitabu vyetu. Tutafurahi sana kukutana nao.
Kukutana nao. Naam, asante sana. Kuna jumbe Chavin KE, that's my teacher. Chetambe Paul following Mlama George, Chetambe the Great, Chelimo Beth anasema congrats dad, that's your daughter?
That's my daughter.
Amazing.
Thank you, thank you, thank you very much.
Alafu namuona Rotich Machelino, that's my literature lecturer. Nzuri sana. Asante sana daktari kwa kutenga muda na kuja kuwa nami kwenye kipindi chetu cha Mistari ya Wasanii. Wewe umekuwa msanii wetu wa leo tukiangazia novela hii ya Rattles of a Heartbeat. Muda umeyoyoma, tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea mtazamaji, tutakuwa tukirejea naye Peter Ndegwa Gakinya tukiangazia naye kitabu chake. Hii mfumo wake ni kama memoir, The Man Who Refused to Fail. Iwapo umekisoma basi sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Nikikuona nitaridhia.
On Mint, we'll unlock the key to building lasting wealth.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth, as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth, as long as it is strong.
Na mtazamaji, na karibu kwenye awamu ya tatu ya kipindi chetu cha Mistari ya Wasanii. Hii leo pia nikiwa na mwandishi mwingine kwa jina Peter Ndegwa Gakinya. Kama nilivyokuwa nimekufahamisha hapo awali, mtazamaji, tunaangazia kitabu chake cha The Man Who Refused to Fail. Kikweli kitabu hiki ni cha kutia moyo.